Ikiwa ni siku maalumu ya maadhimisho ya zao la ngwara jamii ya maharage katika soko la mnada wa ng'ombe Ngaramtoni jijini Arusha, taasisi ya ECO kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali zinazojihusisha na masuala ya kilimo nchini Tanzania zimeshirikiana kwa pamoja kuelimisha wananchi kulitumia zao hilo kama chakula na kulilima ili kusaidia ardhi kuwa na rutuba. Ndugu Rowini Kenzia ambaye ni mkurugenzi wa ECO ametoa ufafanuzi juu ya siku hiyo na amelielezea zao hilo na alikuwa na haya ya kusema.
Siku ya leo ni siku tunaihimiza kwa wananchi kwamba kuna zao ambayo inaweza kawa na faida nyingi kwao. Zao la ngwara ambao ni zao la asili ya Afrika ambayo imesahaulika, na nimeuliza Watanzania wengi, je, mnakula ngwara? Na wanasema sijawahi, sijui hata ladha. Kuna aina mbili ambazo zimesajiliwa, na tangu mwaka juzi tumefanya utafiti na kutafuta kuzisajili, kwa sababu japokuwa ni zao la asili, lakini ilikuwa hakuna mbegu zilizosajiliwa nchini. Lakini sasa mnazo aina mbili, moja nyekundu ambayo inafaa kwa Watanzania kwa sababu Watanzania tunapenda kula zao inayofanana na maharagwe, na Wakenya wanapenda ile nyeusi ambayo inafanana na ngwara wanavyozoea. Kwa hiyo kila mtu anapendelea rangi fulani, lakini ladha, mradi iwe na ladha nzuri.
Hata hivyo, kwa upande wake Johnson Tili ambaye ni kaimu meneja wa shamba la mbegu Arusha Ngaramtoni amezitaja faida za zao hilo ikiwemo ni kutunza ardhi na kuiacha ikiwa na rutuba.
Mbegu hizi ni nzuri sana kwa ajili ya chakula kwa sababu ngwara ina virutubisho vingi katika jamii ya mikunde, inaongoza kuwa na virutubisho vingi vya kutosha. Lakini sio hivyo tu, ngwara inasaidia katika kuboresha ardhi. Ni mojawapo ya zao ambalo linasaidia kurutubisha ardhi kwa sababu ina madini mengi sana ya nitrojeni. Kwa hiyo inaboresha ardhi. Hata mkulima ambaye shamba lake limechoka au ardhi yake imechoka anaweza kulima ngwara kama sehemu ambayo ni ya kurutubisha ardhi yake. Lakini vile vile ngwara hii ni nzuri sana kwa ajili ya mifugo. Yaani majani yake ukishavuna ni nzuri sana kwa sababu ina virutubisho vingi vya kutosha na inaboresha upatikanaji wa maziwa kwa mifugo na vile vile hata kwa mbuzi wanakuwa na afya nzuri. Kwa hiyo mkulima atakapolima ngwara anapata faida mbili. Faida ya kwanza, yeye kwanza anapata afya nzuri pamoja na familia, lakini faida ya pili, mifugo yake inapata afya bora kulingana na hizi ambazo zinapatikana mazao majani yanapatikana kwenye ngwara.
Nao baadhi ya wakulima wanaojihusisha na kilimo cha zao hilo la ngwara wameeleza jinsi zao hilo linavyowakwamua kiuchumi.
Ngwasha mimi nazipenda kuzilima kutokana na kwamba ngwasha ni zao zuri la asili yetu, na ngwasha inapelekana na mazingira ambayo tunaishi kutokana na hali ya tabia ya nchi, mabadiliko yamekuwa, mvua ni chache. Zao la ngwala tukilima huwa linatufaidisha sana katika mazao yanatoka kwa wingi, haijalishi mvua ni nyingi au ni ndogo. Na zao la ngwala katika ulaji tunalipendelea sana kama chakula, lakini pia hata majani yake pia ni mboga, yana afya nzuri sana kwa binadamu. Alafu ngwala tunazitegemea kama zao la biashara. Tukiuza ngwala huwa mambo yetu yanaenda sawa katika uchumi.
Tunalima mahindi, tunalima ngwara, tunalima mbaazi. Na mbaazi tunahitaji kulima sana kwa ajili ya kuborotubisha ardhi, na hata ni mazao ambayo mtu unaweza kuuza ukapata hela nzuri, kwa sababu ni mazao ambayo inanunuliwa na watu wengi. Hasa hii nyeusi inanunuliwa sana na watu wetu kutoka Kenya, na hii ingine nyekundu inanunuliwa hapa kwetu. Kwa hiyo karibuni sana vijana, tuhusishe na hili zao kwa sababu inarutubisha ardhi. Kwa hiyo ni zao nzuri la kuweza kutusaidia kwa njia ya kupata kipato.
Zao hilo ambalo ni jamii ya maharage ni zao asili barani Afrika, ikiwa watu wengi hapa barani Afrika walifahamu na walitumia kama chakula. Nikiripoti kutoka hapa mnada wa ng'ombe palipofanyika maadhimisho ya zao la ngwara, mimi ni Yusuf Msangazi.